Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tunakwenda kuangalia habari za vita mbili. Vita mbili zilizobaki kuujia ulimwengu. Na vita ya kwanza inaitwa Harmagedon. Vita ya pili inaitwa Gogu na Magogu. Ni vizuri kuzielewa nyakati, na kwa kuwa Mungu ametujalia kufahamu hivi vitu, angalau ni vizuri tukawa tunawapa na wengine, kwa sababu zimesalia vita hizi mbili katika ulimwengu huu ambazo hizo lazima zipigane kabla wakati wa mwisho wa miisho yote. Labda tuende kwenye maandiko. Ufunuo Yohana sura ya 18 tuanzie mstari wa kwanza. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli uliye mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya washerati wako, na wafalme wa nchi wamezini nawe, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali nyingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, hii habari tunaiona katika sura hii ya 18 ni mfululizo wa matukio yatakayotokea baada ya kuwa kanisa limeondoka. Matukio ya baada ya kuwa kanisa limeondoka, hapo ndipo tunaona sura hii ya 18 anaposema maneno haya ya kiunabii, e Babeli uliye mkuu. Anapotaja Babeli uliye mkuu, hana maana ya mji wa Babeli ule, lakini Babeli tafsiri yake katika neno la unabii ni machafuko. Kwa hiyo wakati wowote mtu yeyote anajitia katika machafuko, na mtu anajitia katika machafuko ni mtu ambaye hasimami katika mpango wa Mungu. Huyu amejitia katika machafuko. Na ukisikia mvinyo ya ghadhabu, mvinyo ya ghadhabu ni utendaji wa shetani ambao Mungu mpango wake ni kuuharibu utendaji huo wa shetani. Kwa hiyo kila mtu ambaye hasimami katika mpango wa Mungu, ina maana ameendelea kunywa mvinyo ya ghadhabu ya Mungu ambayo lazima itamwangusha siku moja. Kwa hiyo kama upo hai hivi leo, hebu hakikisha unaepuka jambo hili. Na haya mambo yote haya huwezi kukutana nayo isipokuwa ukiwa utabaki kanisa litakapoondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimesema vita ziko mbili. Hebu nikusimulie kidogo habari za vita. Ukisikia vita ya Harmagedon, kwanza maana ya Harmagedon, jina hilo linatokana na nini? Har ni mabonde mabonde na milima. Megido ni eneo fulani Mashariki ya Kati linaitwa Megido. Kwa hiyo hilo ni eneo la milima milima. Na kwa nini imetajwa vita ya Harmagedon? Ni kwa sababu zamani hizo za nyuma kabisa alitokea mfalme mmoja ametoka Misri anaenda kupiga Yerusalemu. Ile vita sio muhimu sana uelewe, iliitwa vita ya Karkemish. Wakati wa vita ile ametoka askari wengi na silaha, wanatoka Misri wanaelekea kule Jerusalem. Nakumbuka kipindi kile bado mfereji wa Suez haujachimbwa. Kwa hiyo ina maana pale walitembea infantry, walitembea kwa miguu, mfereji ulikuwa bado. Lakini walipofika kwenye eneo la Megido, kumbe walikutana na jeshi la Waisraeli liko pale. Vita ilipiganwa, ikapigana vita kubwa sana, watu walikufa, damu ilimwagika, watu waliharibika. Wapendwa, vita hiyo inaonekana ilikuwa vita kubwa ambayo haikuwahi kupigana siku za nyuma na Israeli, na ndio maana ikachukuliwa kama historia kwamba vurugu na mapambano yalifanyika katika eneo la Megido, katika Har, katika milima Har Megido. Vita ile haitasahauliwa kwa sababu vita hiyo ya mwisho itakayokuja hapo baadaye, nitazungumzia kidogo, ile itafanana na vita hiyo, hata kama inawezekana ikawa kubwa zaidi, kwa sababu idadi ya watu sasa imeshaongezeka, teknolojia imepanda. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, vita hiyo ya Megido ni vita ambayo itatangulia, lakini kitakachofanyika ni kwamba tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo Yohana kuanzia sura ya kwanza mpaka ile sura ya tatu imesimulia mambo aliyoyaona mtumishi wa Mungu Yohana akiwa mfungwa katika visiwa vya Patmo. Mambo aliyoyaona. Ndio maana pale tunakuta anaeleza alivyoona kwamba alipogeuka alimuona mtu mfano wa mwanadamu, ana nywele nyeupe, ana kanzu ya kitani safi imefika jicho la mguu, lakini mdomoni wake unatoka upanga, lakini macho yake kama miali ya moto. Sina muda wa kuzungumzia hayo. Lakini amevaa msipi matitini, lakini huyu alikuwa stadi wa kazi, Yesu Kristo. Ndugu zangu, anataja habari jinsi alivyokuwa ameshika nyota saba ambao ni wachungaji saba wa makanisa yale: Pergamo, Tiatira, Philadelphia, Laodikia, Smirna na mengine. Lakini makanisa yale ilikuwa ni kuonyesha hali ya kanisa litakavyokuwa duniani kuanzia wakati ule mpaka mwisho wa dunia, ambapo nimewaambia mara nyingi kwamba kwa kipindi hiki tumefikia kanisa la mwisho ambalo ni kanisa la Laodikia, kanisa ambalo Bwana anasema ikiwa utakuwa vuguvugu tu, mimi nitakutapika. Mimi nitakutapika kwa sababu huu moto wala huu baridi. Na ndio kanisa la hivi sasa. Watu wa Mungu wamekuwa vuguvugu, hawajaamua, bado wamejichanganya. Lakini tunaweza kuona ukianzia sura ya 4 ukisoma mstari wa kwanza, Biblia inasema, baada ya hayo nikaona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikasema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kutokea wako baada ya haya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kitabu cha Ufunuo Yohana sio kigumu kusoma, lakini ukijua kwamba hizi sura tatu hizi ni kwa ajili ya kuonyesha mambo yatakayokuwa hapa duniani kabla ya kunyakuliwa kwa kanisa. Lakini kuanzia sura ya 4 mstari wa kwanza hapa panaposema panda hata huku, kwa Kiebrania metatauta. Metatauta maana yake panda hata huku. Kwa hiyo Yohana mfungwa wa Kristo akiwa katika visiwa vya Patmo ameonyeshwa mambo yatakayokuwa duniani katika kipindi hicho cha muda huo wa hayo makanisa, lakini vile vile anafika mahali anaambiwa panda hata huku, yani amuonyeshe mambo yatakayokuwa juu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nami bila kuchelewa, ngoja nikupeleke haraka. Nikupeleke haraka ni kwamba vita ya Armageddon unayoisikia, vita ya Armageddon practically, hakika imeshaanza. Imeshaanza, lakini wapendwa, yupo azuiae. Kanisa halijaondoka. Ndio maana imekuwa vuguvugu chini chini tu, haiko wazi, lakini vita iko tayari, kwa sababu Yesu alisema siku ile katika Mathayo 24, mtasikia matetesi ya vita mahali mahali, lakini mkisikia yuko huko msieni, mkisikia yuko huko msieni. Kinachotakiwa ni kujiandaa. Wapendwa, na wakati ni huu. Wapendwa, ni wakati wa kujiandaa. Watu wamefikiri ni mchezo, lakini tumefikia mahali ambapo sasa inabidi watu tujiandae. Aliye na sikio asikie neno hili ambalo Bwana ayaambia makanisa. Ndugu zangu, sura hii ya 4 ni habari ya mambo ya huko juu. Lakini tumesoma katika Wathesalonike mambo 7 yatakayofanyika wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Kwa hiyo hapa sura ya 4 mstari wa kwanza hapa inaonyesha habari ya kupanda juu kwa kanisa. Yohana akapandishwa juu kwenda kuangalia. Ndipo pale kanisa litakapoondoka sasa, watakatifu waliolala watabadilishwa, watavaa miili mipya, walio duniani watavaa miili mipya watakaokuwa duniani, tena hawatawatangulia kwa Bwana Yesu, na Yesu atawapeleka paradiso iliyoko juu. Zamani ilikuwa chini, lakini sasa iko juu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa juu, wakishakaribishwa kule watakatifu, Biblia inasema kitakachofanyika hapo itakuwa ni kufutwa machozi. Watafutwa machozi, lakini watakaofutwa machozi ni wepi ndugu zangu? Ni kweli watakatifu watakuwepo, labda wewe na mimi utakuwepo. Tunayo matumaini tusipozimia mioyo, na hatuzimii. Biblia inathibitisha kwamba tutakapokuwa kule tutafutwa machozi. Lakini je, na mwizi msalabani atafutwa machozi? Alilia lini? Amepata nafasi tu dakika ya mwisho. Amepata nafasi dakika ya mwisho, kama vile mtu anavyougua muda mrefu, anasimuliwa habari za Yesu, anasimulia, hakubali, hakubali. Anapotaka kufa, anaambia niitie mchungaji. Akishaombewa, halafu anasaga miguu, anaondoka. Ameshaongozwa kwa sala ya toba, ni kweli tutakutana naye, lakini hatafutwa machozi. Hajalia huyo, hajalia huyo, hajalia huyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Akishafika kule juu, hapa nakupa mambo ya juu. Mambo ya juu, kanisa likiwa kule, baada ya kufuta machozi itaingia hukumu ya watakatifu. Hukumu ya watakatifu ni wakati wa kupewa taji, taji za heshima. Watu waliofanya kazi, akiki, zabarajadi, yakuti, yakuti samawi, yakinto, baharamani, almasi, lulu na mengine. Yanafanana mawe 12 ambayo yanafanana na majina ya watoto wa Yakobo, watoto wa Israeli yule, ambao tazama hata katika mavazi ya makuhani, wakati ule makuhani walikuwa na kifuko cha kifuani ambacho kilikuwa na mawe 12, ambacho yale mawe 12 vitu vya thamani vilifanana na majina ya watoto wa Yakobo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hayo mawe 12 ya vitu vya thamani yamefananishwa na mawe yatakayokuja na ule mji wa Yerusalemu mpya utakaposhuka na mawingu, utakuwa umejengwa kwa mawe yale ambao ni vitu vya thamani. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, tumefikia mahali ambapo watu watapewa taji. Wakishapewa taji, itafika kipindi cha kula karamu ya mwana kondoo. Watu watakula karamu ya mwana kondoo, watakula karamu ya mwana kondoo kama ilivyoandikwa katika Isaya. Watakula vyakula vilivyojaa urojorojo wake na divai iliyochuja sana iliyokaa chini ya urojorojo wake. Unajua haya maelezo yanashindwa kudefine, kuelezea vyakula vitakuwaje. Sio pilau wala sio wale maji, sio keki wala, ni vyakula ambavyo si vya kawaida. Karamu ile itafanyika, wapendwa. Ndio maana hapa duniani tunapofika mahali tunafanya karamu ya mwana kondoo, ushirika wa meza ya Bwana ni mazoezi ya karamu ya mbinguni.
Kwa sababu siku ile aliwaambia wanafunzi wake kwamba sitakula tena mzao wa mzabibu, lakini nitakula tutakapokuwa pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Haleluya. Baada ya kutoka hapo, ina maana tukishashiriki meza ya Bwana kule, karamu ile kuu, kitakachofuata ni kujiandaa kushuka. Hapo ni miaka 7 imefika. Ndipo pale nimesema katika Zakaria 14:3, pale ambapo Kristo atakuja amepanda farasi na wale watakatifu wote wamepanda farasi wakishuka kuja kuelekea mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna muda wa kueleza sana, lakini kama nilivyokwisha kusema kwenye masomo mengine kwamba atashuka pamoja na watakatifu, atakanyaga juu ya mlima wa Mizeituni, kilele cha juu sana, mlima utagawika, itatokea bonde ambalo watu wengine wameita bonde la kukata maneno, tembea kuelekea mji wa Yerusalemu, ambao mlango ule wa mashariki limefungwa. Atapitia katika lango la mashariki ambalo hata alipotoka alipitia pale, kwenda kukaa juu ya mlima Sayuni, pale kwenye hekalu la Mfalme Sulemani, ambao sasa hivi ni msikiti wa Al-Aqsa. Lakini wakati Yesu anakuja tayari msikiti utakuwa umesharudi. Lakini wapendwa, hebu niwakatie kidogo habari ya vita ya Armageddon. Kipindi cha wale watakaobaki duniani ndio wataonja joto la jiwe la vita ya Armageddon. Ambayo vita ya Armageddon, wapendwa, nimesema ilishaanza. Na ilianza wapi? Mwaka 48 ndipo Umoja wa Mataifa umeanza. Umoja wa Mataifa umeanza mwaka 48. Ndipo walipoanza kukusanya Waisraeli waliosambazwa huko na huko. Na Biblia inasema kwa mtini mjifunzeni, kwa mtini jifunzeni. Mtini ni taifa la Israeli. Kwa mtini jifunzeni, wapendwa. Baada ya mwaka 48 lazima tujue kwamba huo ndio mtini wa wana. Tufahamu namna hii. Lakini kama ni mtini, basi mipango na vikao vyote kwa ajili ya amani vinavyofanyika kuanzia pale vimekuwa havina kazi, kwa sababu wameshindwa kumshirikisha Bwana wa amani. Wameshindwa kumshirikisha Bwana wa amani, wamefanya vikao, haiwezekani. Lakini baada ya pale sasa, vita zozote zinazofanyika chokochoko za hapa na pale ndani ya nchi, wapendwa, ni vita ya Armageddon inatukutia taratibu taratibu. Ukamilifu wake nitakupa. Lakini Paulo anawaandikia Wathesalonike, anaambia hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu limejiinua kwa kile kiitwacho kuabudiwa, asomaye na afahamu. Asomaye na afahamu. Mtakapoona chukizo la uharibifu, wapendwa, muda hautoshi nikikwambia kuhusu chukizo la uharibifu. Lakini asomaye na afahamu kwamba wakati huo baada ya kanisa kuondoka, ile miaka 3.5 ya kwanza, utendaji kazi wa namba 666 katika ule utatu, atakuwepo nabii wa uongo, nabii wa uongo ambaye huyu nabii wa uongo ataenda kusimamia maabudu Yerusalemu. Atawaambia sasa umefika wakati wa kuabudu kama tulivyozoea zamani. Kuinamisha uso mpaka chini, kutawadha mara tatu, kupitisha maji usoni mara tatu, kupitisha maji mdomoni mara tatu, kunawa mpaka kiwiko na magotini, na kuingia katika ibada, kusafisha masikio na kuingia kama tulivyozoea. Watafanya hivyo na ibada ile Waisraeli watafurahi, watasema sasa tumempata mtu wa kuabudu kama tunavyotaka, kwa sababu watakapofanya hivyo atashirikiana nao katika miaka ile 3.5 ya kwanza. Wakati ule neema haipo tena, Roho Mtakatifu ratiba yake iko pale pale, lakini mwanadamu hana nafasi ya kuokoka tena. Kama mtu alichelewa, amechelewa tu, lakini itaendelea hivyo. Na kipindi hicho yule mpinga Kristo atakuwa anasimamia serikali, naye ni roho inaongozwa na joka. Mwanadamu huyo atahusika, ndiye atakayesimamia namba 666 kama nilivyokwisha kufundisha. Lakini atakaposimamia namba 666 ndipo pale watu watapigwa mihuri. Hakuna kuuza wala kununua. Chapa mkononi, chapa usoni, computerized, huwezi kuiona kwa macho. Ukifika kwenye jengo la huduma, milango inajifungua yenyewe. Ninyi mmeona hata sasa sehemu zingine ziko nyumba ambazo ukikaribia tu, lakini wewe kama hutapigwa hiyo chapa, ina maana kama hutachapwa hiyo chapa, lango halitafunguka. Sasa shauri yako, hutanunua, hutauza, hutakwenda hospitali, hutachukua pesa benki. Wapendwa, nafasi ni hii ya kuokoka. Wapendwa, Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini miaka 3.5 inapokaribia kuisha sasa, ndipo pale yule nabii wa uongo ataamua kuchukua najisi kwenda kutaka kuichinjia pale madhabahuni. Ninyi mnajua najisi kwa Israel sio nyingine, lakini ni mnyama yule aliye na kwato zisizopasuka. Atachinjia pale, na wakichinjia pale watamaka, watasema hey, imekuwaje? Huyu alisema ni nabii wetu, imekuwaje? Watakapoanza kumkasirikia, atasema wala nyie haitoshi, mimi ndio Mungu mwenyewe sasa, maana hamniwezi. Ndipo Biblia inasema kwamba hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu limejiinua kwa kile kitakachoabudiwa, asomaye na afanye nini? Afahamu. Wapendwa, kitakapotokea hicho cha kutaka kuabudiwa, itaanza vurugu, itaanza vurugu, mapigano yataanza. Wapendwa, hiyo ndiyo really vita ya Armageddon. Inaanza miaka 3.5 ya kwanza inapoisha, watapigana kwa ajili ya chokochoko la yule nabii wa uongo. Vita itapigwa, itapigwa.
Mambo yatakuwa mengi, vurugu litakuwa kubwa, wakati ule namba inaendelea kufanya kazi, shida, matatizo, hakuna kuuza wala kununua, watu watalazimika kupiga namba hiyo ya chapa ya mnyama. Nimetafsiri kwa nini namba ni 666. Tunaendelea. Lakini itakapokuwa inakaribia kumaliza miaka mitatu na nusu ya pili, pale ambapo Kristo atashuka juu ya mlima wa Mizeituni, wapendwa, Biblia inasema kwamba Kristo atakaposhuka, akifika anakuta vita ya Armageddon inapigana na kambi ya watakatifu inalengwa, ambapo ni Yerusalemu. Ukisikia kambi ya watakatifu ni Yerusalemu inalengwa, basi atatuliza vita kwa pumzi ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake atakasema vita tulia, ni mwisho. Vita ina stop, kwa sababu neno lake ni upanga. Vita itasimama, vita ya Armageddon itakuwa imeisha, na itakapokuwa imeisha, wapendwa, Bwana atatawala kwa miaka 1000. Ndio inaitwa millennium kwa Kigiriki, inaitwa millennium maana yake miaka 1000. Hapo atakuwa kama mfalme, atakaa kama mfalme juu ya kiti cha Daudi baba yake pale kwenye mlima wa Moria, ambao baadaye uliitwa mlima wa Sayuni, kwenye hekalu hilo nilosema la Al-Aqsa, ambalo baadaye litakuwa si msikiti tena, lakini ni hekalu la maabudu kama ile ya kizamani. Hapo itakapokuwa wametulia pale miaka hiyo 1000, sintaizungumzia, nitatafuta siku nyingine nizungumzie habari ya miaka 1000, pindi ambacho watu wataishi kwa amani isiyokuwa ya kawaida, wakati watu watakuwa hakuna magonjwa tena. Mtoto mdogo ataishi miaka 70, miaka 80, miaka 200, 300, anakuwa bado ni kijana mdogo. Wakati hakuna kulima kwa kutumia mbolea, wakati simba haumi mtu, wakati huo hakuna kula nyama, hakuna kula nyama, kwa sababu hata katika bustani ya Edeni Mungu hakuainisha wale nyama. Kama unakula nyama, kula leo hii tu. Hapo atakapokuja kutawala dunia hakuna kula nyama. Lakini wewe kama mtakatifu ukishapanda juu ukirudi, wewe si mtu wa kula vyakula vya namna hii tena, kwa sababu wewe umekuwa ni roho, umekuwa ni mtu unayeweza kuingia mahali popote, hata katika milango iliyofungwa. Maanake tutakuwa ni watawala, tutawala dunia nzima, lakini tukiwa station kubwa mahali pale Jerusalem. Na tazama, yule muovu ataingiza chuki kwa baadhi ya watu, watengeneze njama kuja kupiga kambi ya watakatifu. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisikia kambi ya watakatifu ni Yerusalemu, watatafuta kuja kuipiga. Ndio imeandikwa katika Ezekiel 38. Ole wako Gogu na Magogu, mkuu wa Roshi, Mesheki na Tubal. Umepanda ngao na kigao, umepanda ngao na kigao kuja kupiga kambi ya watakatifu ya Yerusalemu. Wapendwa, hiyo ndio vita ya mwisho inayoitwa Gogu na Magogu. Imeandikwa pale, mkuu wa Rosh, Mesheki. Ukisikia Rosh ni Russia. Tubal ni majina yote ya kule Urusi. Lakini majina yale ukiyafuatilia yamechanganyika Urusi na Uchina, na baadhi ya watu kutoka Arabia wanakubaliana na utawala ule wa Urusi. Wapendwa, mimi sisemi kwamba vita imefika leo hii, vita ya Gogu na Magogu bado, lakini chokochoko mnazisikia. Hizi chokochoko ni vita ya Armageddon inayotukutia. Bado hiyo kanisa halijaondoka. Hakuna, bado wanasema tu. Hakuna cha Putin wala yule jamaa yake kwamba itatokea nini. Otherwise vinginevyo wangetumia hata nucleus, lakini Bwana wa majeshi hawezi kuruhusu kitu hicho. Lakini wapendwa, tunapojifunza hili, watu kutaka mjiandae, kila mmoja ajiandae, kila mmoja ajue wakati umekaribia. Na kwenda kumaliza sasa, nataka nikwambie vita ya Armageddon ilishaanza baada ya mapatano mwaka 48, chokochoko na vita ndogo ndogo hizo ni mazoezi ya vita ya Armageddon ambayo itakuwa tayari wakati ule kanisa likiondoka miaka mitatu na nusu ya kwanza, hapo inakuwa really. Wakati huo atakapokuwa chukizo la uharibifu limejiinua pale katikati kwenye hekalu la Mfalme Sulemani pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ikishapita, nimesema vita ya Armageddon itatulizwa na pumzi yake Bwana Yesu atakaposhuka kuja kutawala miaka 1000. Lakini chokochoko zitainuka kukaribia kumaliza muda wa millennium. Gogu na Magogu watakusanyika. Ndio maana hata leo hii ukienda Urusi kuna watu wanaitwa kina Magog, kuna watu wanaitwa kina Tubal. Ukienda kule utawakuta. Lakini watu watakusanyika kwenda kupiga kambi watakatifu, yani kupiga Yerusalemu. Lakini wapendwa, unatakiwa usiwe na wasiwasi kabisa, kwa sababu kama utasimama kwa miguu miwili ya imani, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, na kutafuta kuheshimiwa na Mungu kwa kutenda mapenzi yake, hiyo haitatukuta. Kwa tulishaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Penda nimalize kwa kusema hivi, kila mtu anatakiwa ajiandae kujua kwamba vita zinazopigana hivi sasa hizo ni chokochoko, lakini ule mwisho bado, kwa sababu mpaka mtakapoliona chukizo la uharibifu limejiinua kwa kila kichwa kuabudiwa. Kwa leo inatosha. Kuna mengi ya kuelezea, lakini nilipenda ujue habari chache tu katika mambo haya ya vita hizo mbili, Gogu na Magogu. Bwana Yesu asifiwe.